Je, unaweza kumfikiria mwanamke akichapwa viboko kupata mume? Au kijana anayelazimika kuruka juu ya mafahali ili kuthibitisha uwanaume wake? Karibu katika Fahamu Ulimwengu Wako, ambapo ninakupeleka kwenye kabila ya kipekee na tamaduni ya kushangaza. Bonde la Mto Omo nchini Ethiopia ni mahali ambapo jamii ya kabila la Hamer huishi na lina desturi ya kipekee ya kuingiza vijana katika uwanaume kwa kuruka mafahali, na desturi hii yafanyika hadi leo. Sherehe hii huchukua siku 3 na ni muhimu sana kwa vijana wanaoingia uwanaume na familia zao. Wakati wa sherehe huamuliwa na wazazi wa vijana na hufanyika baada ya mavuno. Kijana ananyolewa sehemu ya kati ya kichwa chake na kikundi cha wanaume kiitwacho Maza. Kisha anapakwa mchanga ili kuosha dhambi zake na kupakwa kinyesi cha ng'ombe kwa ajili ya nguvu. Vipande vya magamba ya miti hufungwa kifuani mwake kama ishara ya roho. Kijana huyo lazima avuke mafahali 15 mara nne waliokeketwa ambao wamepakwa kinyesi ili kufanya migongo yao iwe na utelezi. Kushindwa kuvuka mafahali huleta aibu kwa kijana na familia yake na lazima asubiri mwaka mwingine. Lakini akifaulu, yuko tayari kuoa msichana yoyote. Wakati wa sherehe, jamaa wa kike wa kijana wakiwemo mama na dada zake wanachapwa viboko na Maza. Wanawaomba Maza wawatandike hadi migongo yao itokwe damu kuonyesha uaminifu wao na hawafai kulia. Kabila la Hamer ni Waislamu wa Sunni kwa asilimia 90, lakini bado wanashikilia imani za jadi. Kwa mengi ya kusisimua, usikose kufuatilia kipindi chetu cha Fahamu Ulimwengu Wako ukiletewa nami Jane Dama. Kwa heri kwa sasa.